بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa tuko katika majlisi yetu ya tatu kwa siku ya leo, siku ya pili ya daura yetu, ad-daura al-ilmiya al-ula, tuko kwenye kitabu Matn al-Ghayah wat-Taqrib cha al-Imam al-Qadhi Abu Shujaa al-Asfahani rahimahullahu ta'ala. Wakati huu tutaanza kitabu al-Buyu'i wa ghayriha min al-muamalat. يقول رحمه الله تعالى: كتاب البيوع وغيرها من المعاملات. Hiki ni kitabu cha biashara, kitabu cha bei au chuo cha bei na isiyokuwa hiyo miongoni mwa miamala, yani na miamala mingine isiyokuwa bei. Atataja miamala mingine hapa kama tutakavyoona insha Allah. Amesema kwanza kabisa tutakutaja hukumu ya hii miamala ambayo ataielezea, hususan katika masala ya al-buyu'. Akasema al-buyu' thalathatu ashiya, bei au biashara ni mambo matatu, yani ziko katika hukumu tatu. Ahaduha bai'u aini mushahada, ni kuuza kitu chenye kuonekana, yani kilichoko hadhir, kitu kilichoko, kuuza kitu kilichopo. Bai'u aini mushahadatin, kuuza kitu kilichopo, yani hadhira, chenye kuonekana, kipo hiki hapa. Fajaizun, bei hiyo au biashara hiyo ni yenye kujuzu ikiwa imetimiza yale masharti yake ambayo yatatajwa hapo mbeleni. Wa bai'u shay'in mawsufin fi dhimma, na kuuza kitu chenye kusifiwa katika dhima ya mtu. Mtu anakielezea kitu hakipo hapo, kuna kitu fulani kizuri kiko hivi na hivi, akazitaja sifa zake, kitu hicho chauzwa kiasi kadhaa. Mimi nakitaka hicho, lete pesa nitakuletea baada ya wiki mbili. Kadhalika anasema fajaizun idha wujidat as-sifa ala ma wusifa bihi, bei hiyo pia ni jaiz. Fajaizun, yenye kujuzu, idha wujidat as-sifa, zitakapopatikana sifa, ala ma wusifa bihi, juu ya vile ambavyo kimesifiwa kitu hicho, alama, juu ya vile ambavyo wusifa bihi, kimesifiwa kitu hicho. Mtu akwambia bwana, mimi nauza gari, akahitaja aina ya gari kwamba ni Toyota. Toyota gani? Akaitaja kwamba Toyota kadha, kwamba ni Mark II mathalan, ya mwaka fulani, injini yake kwa aina fulani, akaitaja kwa sifa zake zote ambazo zinaweza zinaathiri katika biashara au zinaathiri katika thamani. Kama ni automatic atataja ya rangi nyeusi, sawa, kila kitu amekitaja. Kama hiyo sasa ya mwaka 2016 bei gani? Ambayo hiyo ni milioni 20. Hana kaielezea kwamba iko, ataleta. Hii inaitwa bai'un mawsufun fi dhimma, Al-bay'u salam ataielezea pia hiyo yafaa kama kitaletwa hicho kitu kama kilivyoelezewa kwa sifa zile zile, sawa. Wa bai'u ainin ghaiba, na kuuza kitu kisichokuwepo au kitu kilichokuwa mbali. Lam tushahad, hakijaonekana, wala mtusaf, wala hakijasifiwa kwa sifa yoyote. Fala yajuzu, hiyo haijuzu. Baadhi yenu katika vitabu vyenu hakuna ifala wala mtusaf, ongezeni. Wa bai'u ainin mushahadatin, na kuuza kitu kilicho mbali, lam tushahad, ambacho hakijashuhudiwa, hakijaonekana, wala mtusaf, na wala hakijasifiwa, hakijapewa wasifu. Fala yajuzu, haitajuzu. Kuelezea tu bwana, kitu changu nauza, nipe shilingi 10,000. Kitu chako kipi? Hajaeleza, wewe hujakiona kizuri, na wewe watu wa pesa kweli wauziwa, kumbe hakuna kitu chochote. Wayasihu bai'u kulli tahirin muntafa'in bihi, na itasihi bei au biashara ya kila kilicho tahara, kwa maana kisicho tahara hakifai. Wayasihu bai'u kulli tahirin, na itasihi biashara ya kila kilichokuwa tahara, muntafa'in bihi, chenye kupatwa manfaa, mamlukin, chenye kumilikiwa, yani ni milki ya huyo anayeuza, amekimiliki yeye mwenyewe kwa dhati, au amepewa idhini na mwenye kukimiliki kitu hicho kwamba akiuze. Wala yasihu bai'u aini najisati, na wala haitasihi biashara ya kitu kilichokuwa najis, kilichokuwa najisi kwa dhati yake, au mutanajis, au chenye kunajisika, kama vile kuuza pombe tembo, au kuuza mafuta yaliyonajisika, au siki iliyoingiliwa na najis, haitafaa. Wala ma la manfaata fihi, na wala haitasihi bei ya kile ambacho hakina manufaa ndani yake. Kwambia nakuuzia mdudu huyu hapa, sisimizi nakuuzia huyu, nipe shilingi 5,000. Nakuuzia nge huyu, kwa nini? Wewe nipe hela tu, mimi nina shida naye, ili mradi basi akuuzie. Katika sheria hakuna mambo kama haya ya kufanya israfu katika mali na ubadhirifu. Wala ma la manfaata fihi, na wala haitajuzu bei ya kile ambacho hapana manfaa ndani yake, kama vile kuuza alhasharat wa habba hinta, na punje ya ngano, tumba ya ngano kuuzie hii. Au vile vile wanataja watu wa fiqh wa alati almalahi, na zana za mziki, nikuuzie mimi gitaa, kuuzia ngoma, firimbi, tarumbeta, hata kama imetengenezwa kwa madini gani, maadamu ni ala ya malahi haitafaa, itakuwa ni haramu. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, itaingia kwenye aya hiyo, wala msile mali zenu baina yenu kwa batil. Na moja katika njia ya batil ni kuuziana vitu vya haramu. Faslun, hii ni faslu fi hukmi riba, katika hukumu ya riba. Fi hukmi riba kwa alif ya maksura. Riba katika lugha maana yake ni ziada, lakini katika sheria ina maana zaidi ya hivyo. Wa riba muharram, na riba ni haramu kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Riba ni haramu. Bal yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat, Allah anaiondoshia baraka riba. Mtu akiingia kwenye riba tu huondolewa baraka katika mali yake na kila kitu chake. Wariba haramun, na riba ni haramu. Wa inma yakunu, kwani hapo maneno hayo au imeanzaje? Wariba haramu, na riba ni haramu. Wa inma yakunu fi dhahabi wal fiddati wal mat'umat. Kwani kuna baadhi ya maneno hayapo kama wariba haramu, niongezeni na riba ni haramu, imeanza na hukumu yake. Wa inma yakunu fi dhahabi wal fidda wal mat'umat, na hakika hapana vingine, riba inapatikana katika dhahabu na fedha na vyakula.
Riba inaingia katika dhahabu na fedha na vyakula. Wewe zingatia hivi, hizo ndio al-amwalu allati yadkhulu fiha riba, hizo ni mali au al-ashya ambazo zinaingia ndani yake riba. Na vitu ambavyo vinaingia riba vinatakikana vitolewe sawa kwa sawa, mkono kwa mkono, sawa, hapo kwa hapo, sawa kwa sawa na mkono kwa mkono. Kilo moja ya mchele kwa kilo moja ya mchele. Sije ukasema kwamba hii ni basmati nakupa kilo moja, nipe mchele wa kitumbo kilo 5. Kwa sababu huu kilo shilingi 7,000, huu kilo shilingi 1000. Haifai. Maharage kwa maharage, sawa kwa sawa, hayaangalii maharage ya wapi, yametoka mwaka gani, sawa kwa sawa, hakuna kuzidishiana tena, hapo kwa hapo. Si kwamba nakupa sasa hivi, baadaye mimi nitakuletea uko store. Hakuna cha baadaye, hapo hapo. Unaelewa? Kwa hiyo katika vyakula hivyo hivyo, katika dhahabu na fedha na vile ambavyo viko katika hukumu ya dhahabu na fedha, pesa pesa, hapo kwa hapo. Nataka change bwana, change hii hapo kwa hapo, hakuna baadaye. Sawa? Kama vikiuzwa tofauti hivi vitu vyenye riba, maharage kwa mchele vinaweza kuzidishwa, labda mchele kilo moja, maharage kilo 3, haina ubaya, lakini hapo kwa hapo. Natoa utangulizi alafu nitapita tu huko mbele sasa, sitasimama. Umefahamu? Kwa hiyo vyakula na dhahabu na fedha, hivi ni vitu vinavyoingia riba. Lakini nguo, nakupa suruali moja unipe suruali tatu, haviingii riba, hakuna riba hapo, kwa sababu si katika vitu vya riba. Sawa? Takupa nyumba moja unipe nyumba tatu au viwanja viwili, hakuna riba. Sawa? Ni vitu ambavyo ingi riba ndani yake. Kwa hiyo riba inakuwa katika dhahabu, fedha. Tukisema dhahabu na fedha itaingia moja kwa moja hapo, pesa zitaingia moja kwa moja, al-umlat hizi zitaingia moja kwa moja, naqdiya zitaingia hapo, wal mat'umat na vyakula. Wala yajuzu bai'u adh-dhahabi bidh-dhahabi wala al-fiddati kadhalika illa mutamathilan naqdan, na wala haitajuzu kuuza dhahabu kwa dhahabu wala fedha kwa fedha, yani wala fedha hivyo hivyo, isipokuwa ziwe ni zenye kufanana sawa sawa kwa mizani, naqdan, mkono kwa mkono, naqdan, mkono kwa mkono, illa mutamathilan, isipokuwa ni venye kufanana, yani katika wizani wake na kipimo chake, naqdan, mkono kwa mkono. Wala bai'u mabta'ahu, wala haijuzu kuuza kile alichokinunua, hata yakbidahu, mpaka akistakabadhi, mpaka akipokee. Wewe umenunua bidhaa wala hujakabidhiwa, tayari ushaipiga bei, si hujakabidhiwa. Mimi nimenunua gari, haya pesa nishalipa bwana, gari ndio hiyo, tayari wewe ushaiuza, hujakabidhiwa, haijaingia katika miliki yako, haifai. Fanya biashara utakana wajue hilo kwamba mali yaja bwana, ushanunua, lakini sasa na huku nao ushauza. Sawa? Unatakiwa ununue, ipokee mali yako, ushastakabadhi mali ndio uuze. Mnaelewa? Wala bai'u mabta'ahu, wala haijuzu, haisihi bei ya kile alichokinunua, hata yakbidhahu, mpaka kistakabadhi. Wala yajuzu bai'u lahmi bilhayawani, wala haijuzu, wala bai'u lahmi bilhayawani, wala haijuzu kuuza nyama kwa mnyama. Yani wewe watu wa nyama upewe mnyama, ni mamoja ni katika jinsi yake au tofauti, kama vile kuuza nyama ya mbuzi kwa mbuzi, au upewe nyama, wauza nyama ya mbuzi upewe kondoo, au watu wa nyama ya ng'ombe upewe mbuzi. Bwana kupa kilo 10 hizi au 15 za ng'ombe, nipe mbuzi huyu. La yajuzu dhalika. Sawa. Wayajuzu bai'u dhahabi bilfidda, na kutajuzu kuuza dhahabu kwa fedha, mutafadhilan, hali yakuni zenye kuzidiana, naqdan, mkono kwa mkono. Kauza dhahabu kwa fedha, dhahabu nakupa gramu 1, unipe fedha gramu 20.
Lakini hapo kwa hapo, mkono kwa mkono. Wakadhalika almat'umatu, na kama hivyo vyakula vyenye kuliwa, la yajuzu bai'u aljinsi minha bimithlihi, haitajuzu kuuza jinsi au aina katika hizo kwa mfano wake, illa mutamathilan naqda, isipokuwa vyenye kufanana tena mkono kwa mkono, hapo kwa hapo, halan maqbudan qabla at-tafarruq. Wayajuzu bai'u aljinsi minha bighairihi, na itajuzu kuuza jinsi miongoni mwa hivyo vyakula bighairihi, kwa jinsi nyingine, mutafadhilan, hali ya kuni zenye kuzidiana, naqdan, lakini mkono kwa mkono, kama nilivyosema maharage kwa mchele, lakini upewa hapo kwa hapo. Sikwambie bwana kesho au nitamtuma kijana atakuletea baadaye. Wewe ushatoa gunia lako la mahindi ambaye utaletewa maharage baadaye, haifai. Nipe hapa hapa. Basi baadaye basi akija tutafanya biashara. Umeelewa? Na haifai kutaka kuuziana vitu mfano kwa mfano, sawa, vinavyofanana, mchele kwa mchele, isipokuwa sawa kwa sawa, mkono kwa mkono. Hili limefahamika. Hivyo hivyo basi haitafaa kufanya biashara ya vitu vyenye kufanana kama mchele kwa mchele ambao hujui ni kilo ngapi. Mimi nakupa hiki kigunia hata sijui kilo ngapi, na wewe nipe huu. Hamjui viko sawa au vimezidiana, au huu umezidi huu umepungua, hamjui. Wanasema watu wa sheria, aljahlu bitamathuli kalilmi bitafadhuli. Aljahlu bitamathul, kutokujua kufanana, kutokujua kulingana sawa, ikawa hamjui kama viko sawa, ni kama vile mmejua kwamba vimezidiana. Unaelewa? Aljahlu bitamathul kalilmi bitafadhul, kwa lazima vikipimwe. Mchele upimwe, kisha upimwe kilo ngapi? Hiki kilo, hizi kilo 5.5 na hizi ni kilo 4. Ambayo haifai. Tuziane kilo hizi hizo 4 4, alafu hizo 1.5 iliyozidi utainunua kwa pesa. Si mchele kwa mchele, kwa sababu itaingia riba. Far'un, hii ni tanzu. Wala yajuzu bai'u al-gharar, wala haijuzu bei ya hadaa, bei ambayo ndani yake kuna hadaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama naha an bai'i al-hasah wa an bai'i al-gharar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza bei ya kijiwe na bei ya hadaa katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu inda Muslim. Faslun fi anwa'i al-khiyari, hii ni faslu au huu ni upambanuzi katika aina za khiyari. Katika sheria ya Kiislamu imeweka muda wa khiyari. Unaponunua bidhaa una khiyari baina ya kuendelea kukaa nayo au kuirudisha, na yule aliyeuza pia ana muda wa kuiuza ile bidhaa yake, na pengine anaweza akabadilisha mawazo akairudisha. Kuna kitu kimewekwa, kwa kila kimoja kina ufafanuzi wake. Kuna khiari ya majlis na kuna khiari ya aibu nyinginezo, atazitaja hapa. Wale mutabayiani bil khiyari, na wawili wenye kuuziana ni wenye kuvaana na khiari. Wal mutabayian, na watu wawili wenye kuuziana bil khiyari ni wenye kuvaana na khiari baina ya kuipitisha biashara yao au kuivunja. Ma lam yatafarraqa, muda wa kuwa hawajatengana, hawajaachana. Mahali biashara imefanyika ni hapa, kama ni dukani, kama ni sokoni, ameshanunua, amechukua bidhaa yake, ameondoka kenda zake nyumbani mathalan. Pale khiari ya majlisi imekatika, asije akarudi akasema mimi nilikuwa sijafikiria vizuri, nilikuwa nina shida yangu nyingine, kwa hiyo mimi sitaki tena biashara na kurudishia mwenyewe kitu chako, nipe pesa zangu. Hakuna khiari hiyo. Khiari ya majlisi ishaisha. Sawa. Khiari ambayo itakuwa iko kwake imethibiti ni khiari ya aib. Kwa mfano, bidhaa uliyomuuzia sivyo ilivyotakiwa iwe, umemuuzia kitu kibovu, ukienda nyumbani kakuta kitu ni kibovu, usiandike pale haturudishi bidhaa iliyouzwa, hairudishwi.
Kama uza vitu vibovu utarudishiwa. Bwana, huu mchele wako ni mbovu, mimi sitaki mchele huu. Sawa. Hii nguo yako ni mbovu, kwa nipe pesa yangu mimi basi. Ah, mbadilishie nyingine. Hakuna masala ya kumbadilishia nyingine mpaka mwenyewe awe radhi kubadilishiwa. Akisema sitaki basi, kwa sababu pana khiari ya al-aib. Sasa hapa tunazungumzia khiari ya majlis, wenye kuuziana wawili, watu wawili wenye kuuziana ni wenye kuvaana na khiari muda wa kuwa hawajatengana. Wala huma, na itajuzu kwa wao, lamu itakuwa ni ya jawazi eh? Wala huma, na itajuzu kwao hao watu wawili, an yashtarita alkhiyara, kushurutisha khiari, ila thalathati ayyam, mpaka siku tatu, kwamba bwana wewe nakuuzia kitu hiki, kakae nacho kiasi cha siku tatu, kiona cha kufaa basi kichukue, kikufaa utakirudisha. Inajuzu, wanaweza kushurutisha wenyewe hivyo. Kama hawakushurutisha basi khiari itaisha pale watakapokuwa wameachana. Wa idha wujida bilmabi'i aibun, na ikipatikana katika bidhaa kasoro yoyote. Wa idha wujida bilmabi'i aibun, ikipatikana katika bidhaa ile bidhaa yenye kuuzwa kasoro yoyote, kwamba bidhaa ina kasoro, falilmushtari radduhu, itajuzu kwa yule mshtiri kuirudisha. Falilmushtari radduhu, itajuzu kwa mshtiri kuirudisha. Mshtiri pia ni Kiswahili, mshtiri ni yule mnunuzi alikuja kununua. Wala yajuzu bai'u thamarati mutlaqa, na wala haijuzu kuuza matunda kwa hali yoyote, illa ba'da buduwi salahiha, isipokuwa baada ya kudhihiri kutengenea kwake, kwamba mazao haya yashakomaa, matunda haya yamekomaa. Si kama ni mwembe umezaa maembe ndio anza kutoa maua au vidaka vile, tayari mshauziana, basi mimi yani nipe 200,000 tu, tayari mauziana. Haifai mpaka yashakomaa kabisa ndio itafaa biashara hiyo. Wala bai'u ma fihi riba bijinsihi ratban illa al-laban, na wala haitafaa kuuza kile ambacho ndani yake kuna riba, kukiuza kwa jinsi yake hali ya kuwa ni kibichi. Ufafanuzi wake ni kwamba wewe waleta debe lako la mahindi au gunia la mahindi, wanunua mahindi ambayo yako shambani bado ni mabichi, kwamba bwana nakupa gunia la mahindi, nataka mahindi haya hapa gunia moja ukivuna, sawa. Hivyo hivyo kwenye tende rutab, tende tosa na tende tamra, inab na zabibu haifai. Inabu ni zile zabibu tosa ambazo tayari ziko katika vikole vyake, na zabibu ni zile ambazo zishakaushwa, zile zaitwa zabibu kwa Kiarabu. Waswahili waita zote zabibu, zabibu kavu na zingine zabibu tu, lakini zile Kiarabu zaitwa inab na hizi nyingine zilizokaushwa zaitwa zabibu. Sasa haifai kusema na kuuzia kilo moja za zabibu kwa inab, sawa. Kwa hiyo wanasema wala bai'u ma fihi riba, wala haijuzu kuuza kile ambacho ndani yake kuna riba katika vile vyakula mathalan, bijinsi, kwa jinsi yake, ratban, hali ya kuwa ni kibichi, illa laban, isipokuwa maziwa yanajuzu kuuza kabla ya kutengenezwa jabini, kabla tajbini. Faslun fi bayani salam, hii ni faslu katika kubainisha bai'u salam. Wayasihu salam, na itasihu bai'u salam halan, sasa hivi, wa muajjalan, na hali yakuni yenye kuwekewa muda. Wayasihu salam, na itasihi bai'u salam halan, sasa hivi, wa muajjalan, na hali yakuni yenye kuwekewa muda. Fima, katika kitu ambacho takamala fihi, zimekamilika ndani yake khamsu sharaita, sharti tano. Kwa kitu ambacho zimekamilika ndani yake sharti tano, bai'u salam. Na bai'u salam sasa hivi inafanyika sana, kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia. Tutaeleza sura yake kama tulivyotangulia kidogo kueleza. An yakuna madhbutan bisifa, ni kuwa hiyo bidhaa ni yenye kudhibitiwa kwa sifa, ni kitu ambacho unaweza kukielezea kina sifa maalumu, sawa, kikadhibitika kwa sifa hizo, kama vile nilivyotaja mfano wa gari.
Na sifa zake, ukataja aina ya gari, modeli yake, muundo wake, injini yake, rangi yake, mwaka wake. Kwa ni sifa zinadhibitika. Sawa. Kwa hiyo sharti ya kwanza, bidhaa yenye kuuzwa kwa bei usalam. Yani bei usalam ni hivi: wewe wataka kitu, nataka simu mimi. Simu gani? Yoyote. Haingii katika bei usalam katika mtindo huo. Nataka simu. Simu gani bwana? Mimi nataka simu iPhone. Sawa. iPhone ziko nyingi. Ipi? Haya 13. Tena ya rangi fulani, GB 256. Sawa. Ushaainisha pale sifa hii na hii na hii na hii. Bwana, hiyo nitakuuzia milioni 3.5. Sawa, nimekubali. Wewe unayonunua sasa wakabidhi pesa pale pale, pesa yangu hii, haya na mimi nitakuletea baada ya mwezi mmoja. Sawa, hapo itasihi bi usalam. Kwa hiyo atakuletea bidhaa uliyoiagiza kwa sifa zile zile. Akileta kwa sifa tofauti, wewe umetaka ya 13 akuletea 12. Sawa? Akwambia hapana, mimi sikubali hiyo, hapana. Una haki ya kuikataa. Lakini ndio ile ile, huwezi kuvunja bei tena, kwa sababu kakuletea kitu ulichokieleza kwa sifa zake zile zile. Itaangaliwa, sawa, mali yako hii. Tumeelewana? Hiyo ndio inaitwa bai'u salam. Sasa watu hufanya sana kwenye bidhaa mbalimbali, vifaa vya ujenzi, vifaa vya tiba, magari na vitu mbalimbali. Bai'u salam inafanyika, lakini watu wengi wanakosea masharti, hasa katika kukabidhi pesa. Basi waniletee tu gari, kama ni milioni 10 atatoa milioni 5 kwanza, ikija ikifika nitamalizia. La, kabidhi pesa zote pale, ndio itaitwa bai'u salam. Tumeelewana? Ndio hali iko namna hiyo. Kama hutaki bai'u salam, mwache agize bidhaa, ataleta, utakwenda kununua kwake. Ukifika pale utachagua ununue usinunue. Lakini katika bai'u salam kikiletwa kitu ambacho mmepatana kwa sifa zile zile, kama ukitaki utakwenda kuuza sehemu nyingine, huwezi kumrudishia yule kwamba bwana, mimi gari bwana sitaki tena, nipe pesa zangu. Yeye atakwambia hapana, siwezi kukurudishia pesa zako, biashara ilishakwisha. Je, kitu nilichokuletea kina kasoro zozote katika zile sifa ulizozitaja? Hapana. Basi hicho ni chako, tafuta mteja umuuzie, si mimi tena. Sawa? Kama nataka kuniuzia mimi, tuelewane tena biashara nyingine, na mimi pia sitaki mathalan. Kwa hiyo tafuta mtu mwingine, nitakusaidia kutafuta mteja ili kuondosha husuma katika mambo hayo. Kwa hiyo lazima kitu kiwe ni chenye kudhibitiwa katika sifa. Yaani Uislamu haujabakisha bwana. Uislamu haujabakisha, na walillahi alhamdu, kwa karne nyingi haya mambo yamefanyiwa kazi. Yaani watu walikuwa ndio maisha yao wakiishi hivyo. Baadaye fitna, Uislamu ukawa umepotea nguvu, na hivi sheria ikawa ni baada miaka 200 300 tu hapa, fitna za wakoloni na Wareno waliokuja basi. Lakini kabla ya hapo qurun, Waislamu wanafanyia kazi sheria hizi. Umefahamu? Kwa ni mambo yapo na watu wametumia, na ni mfumo bora kabisa katika mifumo ya kimaisha ya wanadamu na mifumo ya kidini. Wa an yakuna jinsan, na kuwa hiyo bidhaa hiyo ni jinsi ambayo lam yakhtalit bihi ghayruhu, haikuchanganyikana na jinsi hiyo kitu kingine. Yani haifai kufanya biashara katika vitu ambavyo vinachanganyikana jinsi zaidi ya moja, kama chakula ambacho hakidhibitiki, kama vile ukauza harisa, bokoboko, sawa, mseto, sawa, vitu ambavyo vimechanganywa ndani yake, ukasema wauza bai'u assalam, la yajuzu dhalik. Wa yakuna jinsan, na kuwa hicho chenye kuuzwa ni jinsi ambayo lam yakhtalif bihi, hakikuchanganyikana na kitu hicho, ghairuhu, kitu kingine. Walam tadkhulhu an-naru liihalatihi, na ikawa hakikuingiliwa na moto katika kukibadilisha kwake, liihalatihi, kwa ajili ya kukibadilisha kwake.
Kuna vitu hubadilishwa kwa kuchomwa kwa moto, kwa mathalan kimepikwa ndio kikabadilika kikawa hivyo, au kama asali au samni, vitu ambavyo vimeingiliwa na moto kwa ajili ya kuvipambanua, kama asali. Asali itafaa kufanya bai'u salam, pengine labda ina uchafu, kwa hiyo ikaingizwa moto ili ule uchafu ujitenge utoke pale, hiyo itafaa. Hivyo hivyo samni. Lakini vitu vingine vyote ambavyo vimebadilishwa kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine kwa kuchomwa kwa moto ikawa kimepikwa, hiyo haitafaa bai'u salam. Wa alla yakuna muayyana, na kutokuwa muayyan. Hiyo bai'u salam, hicho kitu chenye kuuzwa kwa bai'u salam hakitakiwi kuwa ni muayyan. Wa alla yakuna muayyana, na kutokuwa wala kutokuwa ni chenye kuainishwa, chenye kuonekana. Bai'u salam mwenyewe gari ndio hii hapa, kama nataka simu, simu ndio hii hapa, iko hivi hivi na kuuzia bei salam. La, bei salam ni kitu hakipo. Wala min muayyanin, wala kinachotokana na kitu chenye kuainishwa. Ha? Kama mfano wasema nitakuwa nimekupatia wewe, nimekuuzia wewe dirhamu hii itokanayo katika mfuko ule au kwenye sehemu ile, sehemu yenyewe ni muayyan, sawa? Au min muayyan, au kutoka kwenye sehemu ambayo imeainishwa. Anasema wala yakuna muayyana, na kutokuwa hiyo bai'u salam ni kitu chenye kuainishwa, kwa maana kitu chenyewe kipo hadhiran. Wala min muayyanin, wala isiwe hiyo bai'u salam yatokana na kitu kinacho, isiwe kinatokana na kitu chenye kuainishwa, kama mfano ambao nimeutaja. Thumma lisihhati almuslimi fihi, kisha ina kusihi ile bidhaa yenye kufanywa bai'u salam. Thamani sharai, sharti nane, ina sharti nane, sawa. Wa huwa nazo katika baadhi ya nusakh, wa hiya nazo hizo sharait, an yasifahu ni kuisifu, yani kuipa wasfu. An yasifahu ni kuisifu baada dhikri jinsihi, baada ya kutaja jinsi yake. Tukisema jinsi zinafahamika, kama jinsi kama gari, hii ni jinsi, sawa. Wa nauihi, na aina yake, kama kusema Toyota gari alafu Toyota. So usiseme tu nitakuuzia gari kwa shilingi milioni 20, gari gani? Alafu nawe wakubali itakayoletwa hapo gari si utapigana. Alafu si kila gari tu basi itauzwa kwa bei hiyo milioni 20. Sasa usiseme gari, ainisha baada ya jinsi ya gari, gari gani. Alafu kisha asemaje? Bisifu wa nau'ihi bisifati allati, kwa sifa ambazo yakhtalifu biha thamanu, itatofautiana kwa sifa hizo thamani. Kwa sababu gari hii ni ya diesel au ni ya petroli, thamani ziko tofauti. Ni manual au ni automatic, ha? Bei zake zitakuwa tofauti. Mashine yake ikoje, bei zake tofauti, sawa. Bei zinatofautiana kutokana na zile muwasafati za gari. Sasa hutajwa sifa ambazo itatofautiana kwa sifa hizo thamani. Wa yadhkura qadrahu, na kuitaja kiasi chake, bima yanfi aljahalata anhu, kwa kile ambacho kitaondosha kuto kujulikana, sawa. Wa yadhkura qadrahu, na kutaja kiasi chake, bima, kwa kiasi ambacho au kwa lile ambalo yanfi aljahalata anhu, litaondosha kutokujulikana. Wa in kana muajjala dhakara waqta mahillihi, wa in kana muajjala, na ikiwa hiyo bai'u salam ni yenye kupewa muda, sawa. Ikiwa bai'u salam ni yenye kupewa muda, kwa sababu bai'u salam inasi halan wa muajjala, bai'u salam itasi hapa hapa sasa hivi au yenye kupewa muda. Sasa ikiwa ni yenye kupewa muda, dhakara waqta mahillihi, atataja wakati wa kuja kwake. Ataje, nitakuletea tu, sina wasiwasi, karibu tu nitakuletea. Sema lini, wewe nikie muda. Nitakuletea baada ya mwezi. Sawa, utaandika tarehe ngapi? Tarehe fulani, mwezi fulani.
Lakini unajua kuna kuchelewa na hivi, basi wewe fikiria vizuri kabisa, mwambie huyu nitakuletea baada ya miezi miwili. Baada ya miezi miwili mistaki. Sasa usimdanganye ukamwambia wiki mbili tu, kwa sababu unajua ukimwambia miezi miwili atakataa. Mwambie ule ukweli, sawa? Wa yadhkura qadrahu, kutaja kiasi chake, bima, kwa lile ambalo yamfi aljahalata anhu, itakanusha kutokujulikana au itaondosha kutokujulikana. Wa in kana muajjala, na ikiwa hiyo almuslim fihi, hiyo bai'u salamu hiyo, na hicho chenye kuuzwa salam kikiwa ni chenye kupewa muda, dhakara waqta mahillihi, atataja muda wa kuja kwake. Wa an yakuna mawjudan inda alistihqaqi fi alghalibi, na kuwa hiyo hicho almuslimu fihi chenye kuuzwa salam hicho ni kuwa ni chenye kupatikana, sawa. Wa an yakuna mawjudan, ni kuwa ni chenye kupatikana inda alistihqaqi fi alghalib, wakati wa kustahiki aghlab, yani wakati wa kustahiki kusalimishwa ile bei salam. Kama mtu anataka kuuza rutab katika wakati wa shita, hakuna rutab katika wakati wa shita, wakati wa kusi katika nchi za Kiarabu zote kule kunapolimwa rutab, huwezi kupata rutab katika wakati wa kusi. Rutab yapatikana katika wakati wa kiangazi, sawa. Yani mfano ule msimu wa ile bidhaa ndio utakana ufanyike hiyo biashara. Kama sasa hivi kitu gani hakuna? Kuna vitu baadhi yake bidhaa hizo hazipo, kama watu pengine hawajavuna, watavuna baada ya miezi miwili. Sasa wewe ufanya biashara hapo, ambapo hapana, kitu chenyewe hakipo kwa sasa. Sasa biashara ya maembe, nitakuletea maembe mimi kanta nzima, iko wapi maembe? Na sio msimu wake, basi hakuna salam sasa hivi. Naelewa hapo. Wa yadhkura mawdhi'a qabdhihi, na kutaja mahali pa kukabidhiwa kwake, kwamba tutakabidhiana wapi. Sio kamwambia bwana, sasa gari yako ishafika, iko bandarini, kaichukue. Mwambiane kabisa, gari nitakuletea mpaka nyumbani kwako, au gari nitaileta mpaka mji fulani, au gari utakuja kuichukua mahali fulani, utapainisha pale. Pia kashaambiwa, atajua yeye mwenyewe atakwenda kuichukua wapi au ataletewa. Sawa, lazima liainishwe hili jambo ili msije mkagombana. Wa an yakuna thamanu maaluman, na kuwa thamani ni yenye kujulikana, itajwe thamani kama ni kiasi fulani. Sawa, isiwe tena tutaangalia itakapofika tutajua bei gani. Wewe kwanza nipe kiasi kwanza, kuna kitu hicho. Maanake unajua ikifika kashatoa pesa yake, ikifika utapandisha bei, utampandishia bei. Wa yatakabadha qabla at-tafarruqi, na kukabidhiana thamani kabla ya kufarikiana, kabla ya kutengana. Almuslimu walmuslimu ilayhi, wakabidhiane wale kabla at-tafarruq, kabla ya tafarruq. Kukabidhiana nini? Ra'sul mali. Sawa. Kwa hiyo kama lau watafarikiana, watatengana pale kabla ya kukabidhiana pesa, batala al-aqd, mkataba ule na biashara ile itakuwa imebatilika. Sawa. Lakini ikiwa baada ya kustakabadhi baadhi yake kuna khilafu katika kuitofautisha hii biashara, lakini iliyokuwa sahi ni kwamba biashara hakuna salam. Wa yakuna aqdu salami najizan, na kuwa aqdu salam, na kuwa ile mkataba au aqdi ya salam, bei ya salam najizan, ni yenye kupita, la yadkhuluhu khiyaru sharti, haiingiliwi na khiyari ya shart. Ni biashara ishapita tayari. Sawa. Wallahu a'lam. Naam.